Kenya sasa ina maambukizi 435 ya Corona. Hii ni baada ya visa vipya 24 kuripotiwa leo, ikiwa ni idadi ya juu zaidi ndani ya saa 24. Hii ni baada ya serikali kuandaa shughuli za upimaji wa umma jana katika mitaa ya Kawangware na Eastleigh, ambapo watu 7 katika mtaa wa Kawangware walipatikana na Corona na watu 10 katika mtaa wa Eastleigh. Helen Aura ana mengi zaidi.
Wasiwasi wake kuhusu jinsi wananchi wanavyorejelea na maisha yao ya kawaida huku maambukizi yakiendelea kupanda. Sasa serikali inasema tabia hii ikiendelea, hatua zilizopigwa zitapotea na nchi kutumbukia katika hatari zaidi.
A random check within our city reveals that business outlets such as cyber cafes, butcheries, takeaway shops, markets, salons, barber shops have all gone back to operate as if these are normal times. And we would like to remind them that the disease is still with us.
Jana katika mitaa ya Kawangware na Eastleigh, Wakenya walijitokeza kwa wingi ili kujua hali yao ya afya, na zoezi hilo halikuambulia patupu, kwani watu 7 walipatikana na virusi hivyo katika mtaa wa Kawangware na watu 10 katika mtaa wa Eastleigh.
Kawangware, as Madam CS has alluded to, there are 20 cases from Kawangware. 12 of these cases can be traced back to one single individual. And this single individual used to work with us at the Emergency Operations Center.
Kufikia sasa kesi za Corona nchini ni 435. Serikali ilipima sampuli 1195 katika muda wa saa 24. Kaunti ya Nairobi imenakili kesi 17, kaunti ya Mombasa imenakili kesi 5 na kaunti ya Migori imenakili kesi 2. Mtu mmoja amefariki hivi leo huko Mombasa. Serikali imesema itaendelea na shughuli hiyo katika maeneo hayo kwa siku kadhaa. Wakenya wanaendelea kuhimizwa kuchukulia mikakati iliyowekwa na serikali kwa makini, kwani virusi bado vinaendelea kusambaa nchini. Helen Aura, NTV.